For the public consumption. Gene Man is here.
Wiki iliyopita baada ya msanii Rema kuandika historia kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kwa kuwa na wimbo ambao upande wa Spotify umefikisha streams bilioni 1, Top Charts Africa wameachia list ya nyimbo 10 na wasanii ambao upande wa Spotify kazi hizo zimekuwa na streams kubwa zaidi. Na ukitazama hapa nafasi ya 10, Rush ya Ayra Starr upande wa Spotify ina streams milioni 246. Peru single ya Fireboy DML na Ed Sheeran inashika nafasi ya 9, ina streams milioni 271. Last Last single ya Burna Boy ina streams milioni 317, imeshika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ni Sad Girls Love Money ya Amalai, Kali Uchis na Mowi, hii ina streams milioni 366. Nafasi ya 6 ni Jerusalema single Master KG na Nomcebo, hii ni single ambayo ina streams milioni 368. Libianca na People hii imeshika nafasi ya 5, ina streams milioni 441 upande wa Spotify. Nafasi ya 4 ni Calm Down version ya kwanza ya msanii Rema, hii ina streams milioni 477, so imeshika nafasi ya 4. Nafasi ya 3 ni Love Nwantiti remix ambayo CKay yupo na DJ na XL, hii ina streams milioni 550. Love Nwantiti version ya kwanza ya CKay mwenyewe, sasa hii inashika nafasi ya pili ambapo ina streams milioni 749. Nafasi ya kwanza ndiyo kazi ya Rema akiwa na Selena Gomez. Hii ni Calm Down version ya pili ambayo ina streams bilioni 1. Nazungumzia duka moja tu la kimuziki na hizi ni nyimbo 10 ambazo kutokea Afrika zina streams wengi zaidi. Huwezi kuiona pasingo kama ya Essence ambayo imetoka miaka 3 iliyopita ya Wizkid, Tems na hata Justin Bieber, kwani ukitizama kwenye top 10 asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zimekuwa counted ni kuanzia streams milioni 200 na Essence ina streams milioni 194 pekee. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.